Baba hata mwili haujapoa.
Haujafika, haujafika.
Watu wetu wangesema mwili haujapoa bado. The body is still warm. Na tayari wanaanza hii mivurugano. Na anasema wakati ule ambao mtu yeyote ambaye anaweza kupinga, hata akimwambia tulie, ataambiwa ni kuwa hawa ndio wale wenye wanataka kusumbua. At this particular point, it's like they are literally dancing on Raila's body, and this is a shame kwa mtu kama Opiyo Wandayi ambaye baba amemshika mkono akamfanya mtu. Hii ni kukosa adabu, ni kukosa heshima kwa Raila na kuharibu a national moment. They want to turn it into a partisan process. Mambo ya succession wanaweza kuimanage huko nyuma, lakini kwa sasa waruhusu taifa, let them allow the nation to mourn and celebrate Raila.
Ninajua chama cha ODM kimekuwa na misukosuko ya aina yake hata wakati ambapo Raila Odinga amekuwa hai. Hiyo jana nilimuona Babu Owino akisema, "I'm sorry, I don't want anyone chanting my name." Manake mimi naamini ni wakati wa mwanzo honoring the giant Raila Odinga was.
Nadhani hiyo ni trajectory nzuri sana. Wakati huu turuhusu taifa liweze kureflect upon maisha ya Raila, tuweze kusherekea ile milestones na ile kazi nzuri alifanya, na wale ambao wanaomboleza, kwa sababu kuna watu aina mbili. Kuna wale watu ambao wameamua they will not mourn Raila, they will celebrate his life kwa sababu amefanya kazi nzuri. Kuna wale ambao bado wanaomboleza. Tafadhali turuhusu watu wapite muda huu. Hii labda tuombe tu uongozi wa ODM wasikuwe na haraka sana. Wana haraka sana, na whoever is advising and pushing this is not really,
helping
they can win the debate now and lose the people. Ni rahisi sana waonekane, they really want to appear like they are on top and in control, which is wrong. In the process they will lose people because people are still preoccupied na watu wanafocus sana na kifo.
Hata wengine hawajaamini kwamba Raila.
Watu bado hawajaamini, unaambiwa kuwa tushaamua tunaenda hivi, tunaenda huku kwingine. Kidogo waruhusu Wakenya waweze kuomboleza. Hii ni aibu, hii ni kukosa adabu kwa mtu ambaye hasa kwanza yeye ni waziri kulingana na sheria hastahili kuwa anasema mambo ya siasa kwa sasa.
Mmesema ameteleza kwa leo.
Hii ameteleza kwa sababu hata spokesperson wa chama cha ODM ni Sifuna ambaye ni secretary general. Hiyo ni katiba yao wenyewe. Hapa kidogo waruhusu wa Kenya, they should just save us from hii drama yote.
Umesema Raila is beyond just ODM, ni baba wa taifa.
Kwa sababu kifo cha Raila ni hata replacement ya Raila is beyond just replacing quote and quote kiongozi wa Nyanza na kiongozi wa ODM. Chama cha ODM chenyewe kwanza ni chama cha kitaifa. Waruhusu vile vyombo vya chama, the party organs, vitakaa wakati wake na vitashughulikia. Kwa sasa hivi hata hatujamaliza masaa yale 72 ambayo Raila alikuwa amesema. Bado hata hiyo 72 hours bado tayari washasimama hapa hivi wanajipatia viti na quote and quote wanapeana mwelekeo. Anapeana mwelekeo kama nani? Anapeana clarification kama nani? He is not an organ of the party, he is a CS, he is not even a member of the party at the moment. Opiyo Wandayi must be called out and focus on one thing only, to give Baba a befitting send-off. Hii amefanya hii ni kuteleza, ni mtoto ambaye ni mtundu na mkosa adabu. Hii hajafanyia baba heshima.
Mmesema anastahili kukuwa called off.